Kwa majina naitwa Staff Sergeant Kennedy Mwashilindi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya.
Naam, unaweza kutuambia sababu za ninyi kuweza kufika katika maonyesho ya viwanja hivi vya Nane Nane?
Okay, ni kwa ujumla ni jukumu letu ni kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kupambana na majanga ya moto, na wanaweza kutusaidia kupunguza majanga ya moto ni wananchi wenyewe. Hivyo tumekuja hapa maeneo ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa mtu yeyote, kila anayepita hapa tumpa elimu jinsi ya kupambana na majanga ya moto, kutumia vifaa vya kuzimia moto na namna ya kutupata sisi kwa namba gani unaweza kutupata kirahisi.
Kumekuwa kuna dhana kwamba jeshi la zimamoto kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuzima moto. Hii dhana hii ikoje?
Kiujumla kwa dhana ya kuzima moto ni sehemu ya kazi yetu. Ingawaje kwa 75% kazi yetu kubwa ni kufanya maokozi mbalimbali yanaweza kujitokeza kwenye majanga yanayotokea, lakini kuzima moto ni sehemu yetu ya ambayo unafanya kazi, na asilimia kubwa wananchi wengi wanaona sisi tunazima moto, wanachukulia kwamba hawa ni askari wa zima moto tu, lakini kazi yetu kubwa ni kuzima moto na kuokoa maisha na mali ya wananchi.
Naam. Sasa nini ambacho akitarajie mwananchi atakapofika katika banda hili hapa katika viwanja vya Nane Nane?
Mwananchi atarajie kupata elimu nzuri ambayo itamsaidia katika maisha yake yote ya jinsi ya kuepukana na majanga ya moto, jinsi ya kutupata moja, ajue kwamba atapata elimu, ajue kwamba moto ni hatari zaidi kuliko hata mwizi. Tofauti na watu kama wanavyochukulia, na anajenga jengo zuri kubwa, anaweka kamera nini kuepuka mwizi. Mwizi kiujumla anaenda anaiba kitu kidogo sana. Anaweza akavunja milango, akachukua redio, akachukua pesa, lakini moto ukija unakuja unateketeza kila kitu ndani ya dakika 5, nyumba vyote vitu vimeisha. Kwa ategemea akifika hapa atapata elimu nzuri jinsi ya kujikinga na majanga ya moto, jinsi ya kujikinga na majanga mbalimbali, ikiwemo mtu amedumbukia kwenye shimo, tunaweza tukaja tukamsaidia. Kuna ajali kubwa ya gari, tunaweza tukaja kuwaokoa watu. Haya ndio majukumu makubwa ambayo tunayo sisi askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Katika maonyesho haya ya Nane Nane, ninyi kama zimamoto, jukumu lenu hasa kwa wakulima na wafugaji ni nini hasa ambalo mmelenga kuja kulidhamiria au dhamira yenu hasa ya kuweza kufika hapa? Nini mnataka muwasaidie?
Okay. Kwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika viwanja hivi vya Nane Nane na kuja kuunganisha Nane Nane kama inavyojulikana Nane Nane ya wakulima na wafugaji, sisi zimamoto ni sehemu kubwa ambayo tunapambana na majanga mbalimbali. Kwa mfano, pale umepita kwenye jukwaa langu hapa, nimekuonyesha kile kifaa kinachotumika na kuokoa watu waliozingirwa na nyuki. Mtu anaweza kawa yuko mazingira yake huko, mwisho akazingirwa na nyuki, anaweza katupigia sisi kwa namba 114 tukaja tukamuokoa kwenye majanga ya nyuki. Alafu pili, swala la uchumi, tunaposema nchi yetu inaenda kwenye uchumi wa kati, viwanda haviwezi vikaenda bila kuwepo na askari wa Jeshi la Zimamoto, kwa sababu moto unaweza ukateketeza vitu vyote kwa wakati mmoja. Unaweza ukawekeza sana, lakini kama hujui namna ya kujilinda na majanga ya moto, huwezi ukapata maendeleo yote yale. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya vitu vyote vilivyopo hapa, kwa ajili sisi kuokoa na watu wapate elimu namna ya kujikinga, ili uchumi uendelee kusonga mbele, kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hata uchumi wa jumla, viwanda viendelee kwenda mbele vizuri kwa ajili ya kuokoa maisha yao, mali zao ziwe salama.
Vipi kwa upande wa ufugaji? Ni kwa namna gani ninyi kama zimamoto mnamgusa?
Yes, wafugaji vile vile ni mambo ya uchumi. Anaweza kawa naendelea nawekeza nafuga, pamoja na hayo bila kuwa jeshi la zimamoto hawezi akafikia pale. Pili, inawezekana hata mifugo yake inaweza ikadumbukia ndani ya shimo. Sisi kazi yetu ni kuokoa. Unaposema kuokoa maisha na mali, hatuna maana maisha ya binadamu, tuna maana na ya maisha ya kitu chochote kile. Yawezekana ng'ombe akadumbukia kwenye shimo kubwa, sisi tunaenda kumuokoa ng'ombe, tuna utaalamu huo. Mbwa akadumbukia ndani ya shimo, sisi tuna utaalamu wa kwenda kumuokoa. Kila kiumbe kinachoishi, kazi yetu ni kwenda kuokoa, mradi hakileti madhara kwa binadamu. Hiyo ni kazi yetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.